Yapo mambo mengi ambayo yanashangaza sana dunia hii na yatafanya ujiulize maswali mengi sana yatakayokufanya ukose majibu kwa wakati. Najua unajua kuhusu radi kwamba ni hatari, endapo litapiga basi litaleta madhara mengi sana eneo husika ambapo radi hilo limepiga. Na mara nyingi radi huwa linatokea ama linapiga sana kipindi cha mvua, na tumeshafundishwa njia mbalimbali za kujikinga endapo radi litakuwa likipiga kipindi cha mvua. Basi nchini Kongo kuna radi lilipiga na kuleta maafa makubwa na yaliwashangaza watu wengi sana, yawezekana hata duniani kote. Ilikuwa mwaka 1998 mwezi wa 10, kuna vilabu viwili vya mpira wa miguu vilikuwa vikichuana uwanjani. Timu moja ilikuwa inaitwa Bena Shadi na timu nyingine ilikuwa inaitwa Basanga. Timu hizi zilikuwa uwanjani zikiendelea kuchuana, japo hali ya hewa haikuwa nzuri, ilikuwa inaonyesha dalili kama ya mvua inaweza ikanyesha, kwa sababu wanasema dalili ya mvua ni mawingu. Na katikati ya mchezo radi kwa bahati mbaya lilipiga na likasababisha maafa makubwa sana uwanjani. Na kipindi hicho wakati radi linapiga, tayari timu hizi mbili zilikuwa zimeshafungana bao 1-1. Ina maana mpaka radi linapiga timu hizi zilikuwa zinachuana draw, na kilikuwa ni kipindi cha pili. Lilipopiga radi lilileta madhara makubwa sana, ambapo madhara hayo yaliwakuta wachezaji waliokuwa wakicheza uwanjani, na radi lilisababisha vifo vya wachezaji 11. Jambo lililoshangaza zaidi, wachezaji 11 waliopoteza maisha kutokana na radi lililopiga uwanjani wakati wanacheza mpira, wote walikuwa wamevaa jezi moja. Tunamaanisha wachezaji hawa waliopigwa na radi walikuwa ni wachezaji wa timu moja, na tunafahamu kikosi kimoja cha mpira kina wachezaji 11 ambao huwa wanacheza uwanjani, na ndio hao hao waliopigwa na radi mpaka wakapoteza maisha. Ni jambo la kushangaza sana. Na wachezaji waliopigwa radi ni wachezaji wanaotokea kwenye timu ilikuwa inaitwa Bena Shadi. Jambo lingine lililoshangaza zaidi, ikiwa timu pinzani ambayo inaitwa Basanga wala hawakudhurika chochote kutokana na radi lilipopiga, ila timu nyingine ambayo ni Bena Shadi wote walipoteza maisha kutokana na kupiga radi hilo, hakuna aliyepona. Ni jambo la kushangaza sana, ikiwa na baadhi ya mashabiki nao walidhurika kutokana na radi hilo ambalo limepiga uwanjani hapo. Wachezaji ambao walipoteza maisha kwenye timu ya Bena inakadiriwa kuwa na umri wa miaka 20 hadi 35, wote walipoteza maisha, na wengine walipoteza maisha wanapowaishwa hospitali, na wengine walipoteza maisha pale pale uwanjani radi lilipopiga. Na upigaji wa radi hili na kuwaua wachezaji wa timu moja ndiyo sababu kubwa iliyofanya kuibua maswali mengi sana kwa watu ambao walikuwepo wakishuhudia mchezo huo. Watu walizungumza sana kuhusiana na imani ya kishirikina ndiyo iliyosababisha kuwaua wachezaji wote wa timu moja. Marumbano yalisikika kila kona, ila mashabiki wa timu ya Bena waliamua kuushtaki uchawi na waliamini kwamba jambo hili ni uchawi kwa sababu si kitu cha kawaida. Kwa nini radi hili lipige na liue wachezaji wa timu moja? Waliamuru serikali ichukue hatua kutokana na radi lililopiga na kuwatahadharisha ama kuwaonya wachawi wanaopatikana nchini Kongo. Ni jambo la kushangaza sana na ni jambo ambalo limeingizwa kwenye historia kuhusiana na radi kupiga uwanjani na kuwaua wachezaji wa timu moja. Lakini swala la wachezaji kufia uwanjani si jambo geni sana. Tumesikia na tumewaona wachezaji mbalimbali wakifia uwanjani, ila jambo lililoshangaza zaidi nchini Kongo ni kuhusiana tu na idadi ya wachezaji ambao walifia uwanjani tena katikati ya mchezo. Tukijaribu kuitazama historia, inajaribu kuonyesha na kueleza kwamba swala la uchawi ama swala la ushirikina nchini Kongo limekuwa likitumiwa na watu tofauti tofauti katika kazi zao. Hata wakati mwingine vyombo vya habari vimekuwa vikijadili na vikizungumzia. Kuna baadhi ya wasanii wa mziki wakubwa pale nchini Kongo wamekuwa wakijihusisha na masuala mazima ya kishirikina ili kazi zao ziweze kwenda, na ndivyo ilivyoaminika kwamba hata lile radi lililopiga kwa wachezaji yawezekana ni ushirikina wa hali ya juu, na yawezekana ushirikina huu ni wa 100%. Mpaka sasa haifahamiki na hakuna jibu la uhakika. Je, ni kweli radi hili lililopiga uwanjani na kuwaua wachezaji 11 lilikuwa ni radi la kishirikina ama ni radi la kawaida linalopiga siku zote kipindi cha mvua? Hakika mambo haya yanashangaza kweli duniani.